Na washikadau wa spoti katika kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na vijana wameikashifu idara ya vijana, tamaduni na michezo katika kaunti hiyo kwa kushindwa kukuza talanta za vijana. Vijana hao wakiitaka serikali kuwekeza zaidi kwenye miradi ya kukuza talanta mashinani.
Dawson Mwanyumba ndio uga wa pekee ndani ya kaunti ya Taita Taveta ambao kiwango chake kinakubalika kuandaa michezo tofauti kaunti hii, viwanja vingine vikisalia katika hali duni.
MCA alitoa tournament, tumecheza, watu wameparticipate, ilikuwa nzuri, ni sawa, lakini uwanja pia kule ni mbaya. Wakuja tutengeneze mauwanja hivi kadhaa kama hizi, hata hii iko nzuri, lakini pia naona si kama zile ziko kule Nairobi.
Kennedy Mwasaru aliyekuwa kiungo wa kati mwenye kipaji kikubwa katika timu ya Birikani akilazimika kustaafu akiwa na umri wa miaka 23 pekee na kugeuka kuwa kocha baada ya kupata jeraha baya la goti lililotokana na ubovu wa uwanja wa Moi.
Viongozi tu wawajibike, after washapata hizo viti waache kutusahau. Ni kweli uwanja imebaki ni muhimu moja tu ndio iko up to standard. Hizo zingine zote ni yani ziko tu tuseme zinatumika venye ziko juu hakuna venye watu watatoka huku waende mpaka mbali. Wanatumia tu kwa sababu tu ziko tayari ziko mtaani hivyo. So hizo uwanja zishughulikiwe.
Hali hii ikiwasukuma vijana wengi kuingilia matumizi ya mihadarati.
Tulikuwa tunahitaji vifaa kadhaa kadhaa ambavyo tumevikosa hapa uwanjani, na mimi nilikuwa naomba sisi kama wachezaji wa mpira tutimiziwe ndoto zetu, na mimi ndoto yangu ilikuwa ninapenda sana kuchezea timu ya Bandari Youth.
Tungekuwa tunataka tu mipira, majezi, viatu, hatuna hata viatu na hata kama cones kadhaa za kupiga zoezi.
Kando na kaunti hii kujivunia baadhi ya wanariadha shupavu na timu ya soka ya Mwatate United iliyokuwa ikikuza talanta ya wachezaji katika viwango vya juu, uongozi wa kaunti umefeli katika ahadi zake ya kutenga fedha kukamilisha uga mkubwa zaidi wa Moi ulioko Voi.
Tunataka akademi ingine waweze kuja wacheze, kwa sababu pia wenyewe wanatamani, lakini hawana uwezo, hawana majezi, cones na viatu na pia uwanja.
Challenge kubwa naweza sema kumanage watoto ni tuseme hizi facilities. Facilities ni kidogo. Sasa inabidi tu unatumia tu zenye ziko. Wenye wazazi ndo wana support. Kama hii team wazazi ndo wana support, hata jezi yenyewe ni mzazi alitoa. So yani nasema ingekaa tumeshikwa mkono hizi mambo na jazi hizi nini, cones, mipira. Hizi vitu tunajitegemea sisi wenyewe.
Aidha, wito umetolewa kwa shule za msingi na sekondari kuwekeza katika michezo ili kukuza talanta za vijana wakiwa wachanga. Keith Samiu, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tukomee hapo kwa.